Hizi ndo zile jioni wanyonge hawanyongwi. Amplifier Clouds FM on your radio, Millard Ayo, Blue Boy. Niko na Frida Amani, the one and only 2025 na Vidonga Vido Vidox.
No.
Yeah.
Wanyonge wafanya nini?
Hawanyongwi.
Wanafanya nini?
Eh?
Wanafanya nini?
Wanapewa nafasi, kila mtu ni mtu fulani kwenye Amplifier.
Naam.
Yeah, yani kama ni seat ni VIP,
Kwa ile
No.
eh?
safi. Ile mnyonge mnyongeni.
Haki yake mpeni. Sasa huko wanyongwi na haki yake anapewa.
Ake anapewa vile vile.
Safi kabisa.
I like that.
Tukae kaa watu.
Naam.
Tuko hapa mpaka 12 jioni kwa ajili ya kuzipitisha page 4 za Amplifier.
Oh yes.
Millard Ayo hapa pamoja na Frida Amani na Vido Vidonks. Vido Vidonga.
Yeah.
Vido Vidonks. A new name
Hey, hey.
Umo umo.
2025.
Hey, hey, hey.
Tuko na Vido Vidonks.
Kuna jamaa juzi alikabwa hapo akachanganyikiwa.
Kama imekaa hivi.
Alikuwa anadaiwa sambusa. Sasa ile katika kupigwa pigwa garage ni amekula sambusa za watu, time kutoa hela, haoni hela. Basi pale mwenye sambusa kama ndo amepandishana, basi ile akasema, bana sambusa siendi na polisi silipi. Yani ni mambo ni michapio fulani hivi.
Mchapio fulani.
Sasa watu walikuwa kwenye fujo pale, ikabidi waanze kucheka. Umesemaje?
Sambusa siendi.
Na polisi silipi.
Hello.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Yeah.
Naam.
Unaenda lini Zanzibar?
Si ina sherehe yenyewe ni tarehe 14.
Sherehe.
Ni sherehe. Sababu si sherehe ya muziki wa Kiafrika nini tuna celebrate pale kwa sababu za busara.
Yeah.
Tujiandae, afu itakuwa ni Valentine. So naweza maybe nikamintroduce pia hata mpenzi wangu nini finally. 2025 mimi siko siko.
Oyo.
Yani napambania kombe langu 2025, maana haiwezekani kila mwaka mkiniuliza vipi una mtu.
Exclusive kabisa.
2025 nitakuwa na mtu. Haijulikani ni lini lakini atakuwepo. Nitapambania hilo kombe.
Nitafurahi sana. Kwanza kwenye harusi yako yenyewe nitakula na nitacheza sana muziki.
Mnisupport. Sasa kumbe kuna tofauti kubwa ya kuwa na mtu na kuwa kwenye harusi. Yaani usichanganye hivyo vitu.
Oh.
Okay, kwa hiyo hiyo relationship haina malengo ya kufika kwenye harusi.
Itafika popote itakapotakiwa kufika.
Au lengo kuu ni nini?
Ngoja tuone kwanza. Jamani ndio 2025 imeanza.
Ngoja kwanza muintroduce.
Lakini 2025 nitakuwa na mtu.
Tumuone anaweza kuvumilia mambo ya kutokubinyabinya dawa.
Atavumilia. Yaani mpaka nimekuwa naye hapo itakuwa tayari. Na pia nimemuomba Mungu, kwa hiyo atakuwa sahihi.
Wow. We wish you the best.
Amen, amen.
Okay.
Right.
All right. Vido Vidonga.
Okay.
Uko fresh mzee baba?
Bana, mimi niko poa sana.
Okay.
Wakati wengine wakiendelea na wakibadilisha lifestyle, wakisema ya kwamba nitaanza na gym hii Januari, wengine watasema mimi bana sitaki tena pombe, mwingine atasema nitakuwa na fomu ya maisha.
Yeah.
Yeye Dogo Janja ameendelea kuonekana kwenye maisha yake yale yale ya kuendelea kula raha, kula bata.
Yeah.
Toka 22, 23 anaonekana anasafiri sana, yeye na familia yake, yani ikimaanisha mke wake pamoja na mtoto wao, si ndio?
Noma. Nice.
Yeah.
This time pia imekuwa hivyo. Sasa siri ni nini? Kwa sababu miaka yote anasema tu amekuwa anajipa nafasi ya kupumzika, kwenda kufurahia kama hivyo, kufurahisha familia. Ndio miaka yote mpaka mwaka huu. Kipi kinaendelea? Kipi kipo nyuma ya pazia? Kwa sababu wakati tunazungumza naye amezungumza na sisi akiwa Qatar. Kule Qatar kuna nini? Ni mapumziko tu ama kuna mambo mengine ambayo ameenda kufanya?
Kwanza kikubwa tumeweza kutengeneza kiu ya uhitaji wa bidhaa mtaani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndoto ilikuwa ni kuwa superstar na kuwa mkubwa na kupanda ndege. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu. Napata exposure, nakutana na watu wapya, natanuka kifikra, natanuka kibiashara. Yani mawazo yangu nikikaa sasa hivi nawaza vitu vingine vikubwa vinene yani. Sasa hivi hapa nipo sehemu ambayo limechezwa kombe la dunia mara ya mwisho, niko Qatar. Yes, niko Qatar.
Na sababu kubwa ndio ulienda kushoot video. Video ngapi umeenda kushoot Qatar?
Video Qatar nimeshoot video mbili, lakini pia nimeshoot Dubai na video South Africa na video za nje ya Afrika nyingi pia. Kwa hiyo huu mwaka nadhani ni mwaka wa kuliza moto tu. Yaani mwaka najaza moto tu. So inabidi nifanye kitu cha tofauti sana, na nadhani huu mwaka, kwa sababu mwaka jana nimekuwa nikifanya vitu vingi sana vya ki-production hivyo, artist wameenda, so nadhani huu mwaka watu watamsikia sana Dogo Janja, na nadhani kuanzia huu mwezi inshallah, panapo majaliwa nikirejea nchini, nitaanza ratiba. Kwa hiyo nadhani mashabiki wa Dogo Janja sasa hivi waanze kutembea kifua wazi, kwa sababu sileti Big G mtaani kama wanavyojua. Baba, nafanya interview. Naam baba. Kwa hiyo watu watarajie vitu vikubwa, vitu vizito. Yaani nadhani huu mwaka washirika wangu wote na wafuasi wangu wote wataenjoy kile ambacho ninaenda kuwaandalia na ambacho nimekiandalia, kwa sababu hata huku pia so kwamba nimekuja kufanya nini, nimekuja kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Ninavyoongea leo ndo nimemaliza kushoot video. So najaribu kufanya vitu vikubwa, vitu tofauti, na nadhani inshallah Watanzania na wana East Africa ni watu wenye masikio na macho mazuri, kwa hiyo nadhani hawataboreka nami.
Okay. Umemsikia eh? So kubwa ambalo limempeleka ni kushoot videos.
Yeah. Noma sana.
Na kama unamfuatilia wiki moja iliyopita alisema ya kwamba mwaka 2025 ataweza kubring kitu cha tofauti sana kwenye meza.
Yeah. Okay.
Yes. Na kwenye upande wa hizo video na kazi, ningetamani kufahamu ni wasanii gani ambao wamefanya nao kazi huko nje na kwa nini wenzake wanaenda Nigeria, wanaenda South Africa. Yeah, Qatar.
Kama unavyoelewa, sisi inabidi tuendelee kufanya Ngarenaro iendelee kupepea, Arusha iendelee kupepea, Tanzania iendelee kupepea, na East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tuko tunatafuta matobo ya nchi tofauti tofauti. Kuna artist wa Ufaransa ambao niko na communicate nao.
Okay.
Unajua wasanii wa Ufaransa wako na numbers kubwa sana na wana watu wengi. Kwa hiyo tunajaribu kuchanganya changanya vitu. Kwa hiyo na vitu vingi vinakuja, international collabos, videos, vitu vingi. Kwa sababu kwanza wasanii wa France huwezi kufananisha namba na wasanii wote wa Afrika. Yaani huwezi kufananisha na msanii yoyote. Yaani kibao kimoja cha Maître Gims kinaweza kukusanya vibao vya miamba kama 7 hivi, magiant, ndio unaweza ikafika numbers. Kwa hiyo tunajaribu kuconnect, kuingia huku na huku katika njia ya utafutaji. Kuna muda kamba ikiwa ndogo inabidi urushe kwenye kamba ndefu pia na wewe uweze kusonga. Kwa hiyo tunajaribu kujitafuta.
Umemsikia eh?
Yeah.
Kwa anatafuta soko kwa wasanii ambao wanafanya muziki wa Kifaransa.
Nchi zenye zinazofanya zinazozungumza Kifaransa ni nyingi sana. Na wasanii wake wana numbers kubwa sana. So ukipata nafasi ya kufanya kazi na msanii ambaye anatokea kwenye hizo nchi, ni ushindi kichizi.
Yeah.
Yeah, yani ni ndo, yani in terms of numbers everywhere, they're big on numbers.
Yeah. Yeah.
Like, kichizi yani. Na ndio maana inategemea, unaweza kumshangaa msanii maybe anafanya vizuri kama kina Bana, kina nani wanafanya vizuri Marekani wapi, lakini ukaona mtu kama Diamond kama akifanya vizuri sana nchi kama Ufaransa na nini, hiyo ni noma, kwa sababu nchi zinazozungumza Kifaransa ni nyingi na wao wana yale mashow yao makubwa yale.
Yeah.
Si unamuona Fally Ipupa, ya Levis, ile jamaa anaitwa nani, kuna nimesahau sahau, lakini hizo nchi ambazo zinaitwa sijui francophone countries ndio zinazozungumza Kifaransa, the big on numbers, so if you work with them umepatia sana.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah. Sawa, kwa
So that's the target yake yani. Mi nafurahia kumsikia, unajua Dogo Janja, yani bado kwenye akili zangu nikiwa namwaza Dogo Janja, waga namwaza bado Dogo Janja. Yani unaelewa ile dogo haijaondoka, lakini nikiwa nasikia hivyo anaitwa baba, yani ndo najua umri umeenda.
Mm.
Lakini jamani, nyie.
Na kama ulivyomsikia anasema ndoto ilikuwa ni kuwa star na kupanda ndege.
Sasa hivi anazipanda sana kupitiliza.
Anazipanda sana. Na aliongeaga hiyo wakati anaulizwa kipindi cha nyuma.
Yeah.
Akiwa mdogo kabisa.
Mdogo. Kusema tamani ndoto yangu kupanda ndege. So sasa hivi kama ndege amezipanda sana.
Aya, amezipanda sana. Katimiza ndoto zake na kupitiliza. Nilikuwa naona interview ya best footballer wa Tanzania anaitwa nani?
Samatta.
Samatta.
Mm.
Akawa aliulizwa kitu gani hajakitimiza.
Mm.
Akasema vyote ambavyo watu wengi wanavitamani ametimiza. Imagine kwenye maisha ukipata hiyo. Yaani hiyo ni joy, unajua eh.
Of course.
Hiyo hata sio furaha ya kawaida. Yaani ushavuka furaha ya kawaida. So noma.
Kabisa. Na huyu Janja sasa nitawakumbusha pia. Kipindi cha nyuma alikuwa anapenda mandinga makali kama mtakumbuka. Na kuna gari yake moja alinunuaga hivi ni Defender eh?
Defender ilikuwa ya blue.
Yeah, ilikuwa kama maonesho hivi akifika nao mahali kwanza akishuka
Yaani utajua ni yupo hapo.
Yeah.
hivyo. Na tunaona sasa hivi wasanii wana hiyo lifestyle. Billnass ambao ndo hawa hawa kwenye same walikuwa wote Wametoka wote, yani tunaweza tukasema kipindi kimoja. Na tunaona kuna wengine wamekuja sasa kina Chino. Kila siku Harmonize akiamka asubuhi lazima atashoot parking yake ya magari.
Sio poa. Yako kama 6 ya 7 pale.
Na ameongeza na hiyo Defender hiyo sasa. Na so yeye Si ile Defender ambayo ilikuwa.
hivi na yeye amevuta Defender? Kwani zinauzwa shilingi ngapi sasa hivi hizi Defender? Itabidi tufuatilie kwenye magari, si ndio?
Sasa hii Defender ndio ile alipewaga Nandy. Umesahau?
Nao umeni confuse.
Okay.
Ndio ile mzawadi kwenye birthday.
Kwenye birthday.
Ndio kwa kazawadiwa na Harmonize pia au imekuwaje?
Hapana. Kwa ufafanuzi ambao aliutoa Billnass juzi kati hapa, alieleza ile Defender muuzaji alikuwa amempa yaka amelipia fedha, lakini alikuwa amempa option kama atataka nyingine zaidi anaweza akamchagulia nyingine. So na mtu aliyepewa ile zawadi ambaye ni Nandy hakuwa amevutiwa nayo sana. Kwa alivyoonyesha kuna option nyingine, akasema basi bora hiyo nyingine. Kwa Billnass akairudisha ile. Kitendo cha kuirudisha ile, Harmonize alikuwa kashaiona. So ikafanyika biashara kutoka kwa ule muuzaji ikaenda kwa Harmonize. Harmonize akainunua. So na ile ambayo Billnass mwanamke wake alichagua mke wake ilikuwa iko South. Kwa hiyo ikabidi aende South Africa akaenda kuichukua akaileta. Ndio hii ambayo umeona hata jana ka rekodi nayo juzi, wana rekodi nayo video.
Basi unyama.
Unyama lakini confusing. Basi tuendelee tu.
Mimi nimeelewa lakini.
Wewe hujaelewa nini?
Nimeanza kuelewa leo.
Umeanza kuelewa.
2025 tuelewe jamani. Vitu vingine inabidi muelewe, muendelee na maisha.
Sasa kuna namna hiyo lifestyle inavyoendelea. Dogo Janja alikuwa ni miongoni mwa vijana wakiwa wadogo kumiliki magari mazuri ilikuwa kwake unyama kabisa. Anavyoona Billnass na Nandy lifestyle yao na nani mwingine ambaye anamvutia kwenye swala la kumiliki magari, anavyoonyesha lifestyle yake, msikie Janja.
Okay.
Billnass ni rafiki yangu sana. Hata wakati amechukua chuma yake nilimueleza, nikamwambia safi sana hii chuma yenyewe. Nikamwambia hii gari ilikuwa ikipita zamani, mimi nasema hilo. Kwa hiyo ukiona mpaka nasema hilo, jua basi sio gari dogo. Kwa hiyo yeah, na nafurahi yani kwa sababu ni generation yangu naona inasonga, inapanda. Ni tofauti na zamani, yani maisha yalivyokuwa na sasa hivi. Kwa sababu wanao wakipata unafuu pia nyinyi mnakuwa mnapunguziana majukumu.
Kweli.
Kwa hiyo mnakuwa mnashukuru Mwenyezi Mungu, mnaweza kukaa meza moja, so zile mmetoka mnaanza kusikiliziana, karatasi jeupe limekuja mezani, unamwangalia mwanao, mwanao anapiga simu huku, anapiga simu. Lakini sasa hivi karatasi jeupe likidondoka mezani mnaligombania, weka usha tu brother, ina maliza.
Kuna msanii yote anakufurahisha labda parking yake ya magari, kwa sababu siku hizi watu wanaonesha sana magari yao.
Wasanii wengi sana, wasanii wengi. Kwanza mimi napenda Chino. Chino ananikosha kwa sababu ni mtu ambaye nimeona hatua zake za ukuaji. Kwa hiyo mimi napenda yani niko inspired naye sana.
Umemsikia eh?
Yeah.
Anafurahishwa na Chino, lakini anafurahia kuona wasanii wenzake ambao kama bili ilikuwa ikija mezani hakuna kuzuga. Tunaigombania.
Noma sana.
Si ndio?
Ushafika hapo lakini Yeah.
kwenye maisha hivyo eh? Anamshukuru Mungu.
Mungu amebless.
Kugombania bili? Ila siwezi kugombania bili na nyinyi hapa. Ikija tu lazima tuangaliane, anajulikana nani atalipa.
Mimi naogopa.
Kuna mnyama tu.
Nyinyi ni watu naogopa kabisa.
Kuna mnyama tu ikiingia tu bili hapa yani hata mhudumu mwenyewe unamwambia jamani mimi mbona anaonekana
Mtu ameitwa mpaka sio sauti za busara anaenda kuperform.
Hapana, tajiri.
Juzi kaperform.
Mbona anaonekana? Hii situation imetokea live by the way. Juzi kati hapa tajiri aliamua kutufurahisha nafsi. Tulikuwa kama 100. Na alilipia yote. Yaani mimi namheshimu nyinyi,
Sasa.
Acha bana.
hamjui tu. Kama 100.
Basi.
Alafu hajashtu. Unajua akiwa mtu analipa bili mwenye matatizo ya nafsi, angalia macho yake yanakuwa dilated. Yaani kama yanadumbukia hivi. So nafsi inauma. Yana mengi.
Au anaisoma sana ile bili. Anaisoma kwamba hii kanywa nani?
Anaisoma.
Ukishaona mtu anauliza hii kanywa nani?
Unajua pazito hapo. Unaona kama anataka amuite mhudumu lakini anawaza watu walionizunguka itakuwaje? Sasa ukiona mtu anachukua bili alafu anatoa tu kadi faster anamaliza nini ya mimi, hao watu wanani-inspire sana.
Mara anakuwa anakuuliza bana, hii vipi? Wewe nini ulikunywa kweli? Kwani ulikunywa ngapi? Mbona kama ukaandika 4 hapa?
Afu maji yalikuwa mawili hapo.
Eti dada.
Alafu unajua unafiki unakuwaje? Nyewe wa pembeni, kwani wamesema shilingi ngapi? Mtalipa.
Sio poa.
Mtalipa.
Hiyo kweli sana hiyo.
Noma sana.
Lazima iume.
Hiyo watu wa pembeni hiyo.
Hello.
Eti kwani amesema shilingi ngapi?
Umesema shilingi ngapi?
Sio anapoangalia eti anaivuta bili. Anaiangalia kwa mbali ili haimuhusu yani. Noma.
Wakati Frida anatuambia sasa ile kwenye issue ya usijiumize na mambo ya mwezi Disemba ili Januari kidogo iwe nyepesi. Yeye Mac Juice amenitumia message hapa ananiambiaje?
Yeah.
Haina haja ya kuwafurahisha watu huku unaumia. Ni kufanya kile kilicho ndani ya uwezo wako. Sio unajikakamua afu baadaye kichwa kinauma, unakunywa panado nyingi.
Kweli.
Au na maji, kichwa leo kinauma jamani, hebu niacheni kidogo.
Ndo hayo.
Sio poa.
Sema namuelewa, hiyo ni point nzuri sana. Lakini najua kuna mazingira mengine yanakuwa ni magumu.
Kweli.
Au unajua inakuwaje? Unashindwa kumind wale ambao uko nao pale, ambao umejikuta umelipia kwao.
Yeah.
Unafika nyumbani una mind familia nzima, una hasira na mkeo, una hasira na watoto, kumbe ni hasira yako ilikuwa umelipa bili ambayo
Kwenye bili.
Yeah.
ishi kwenye life yako bana.
Noma sana. Basi sawa.
No.
Sawa, haina noma.
Shukrani sana kwa Video Vidonga, Video Vidox kwenye page number 1.
Oh yeah.
Asante pia kwa wote ambao wanaikumbatia Clouds, wanasikiza sasa hivi. Shukrani pia kwa Mark Juice ametumia message Video Vidonga hapo na wengine wote. Nimepata pia message yake Jerome kutoka UDSM, kutoka hapo chuo kikuu, anakaa kama mtu kwenye amplifier. Lakini pia leo kabla sijaanza kwenye amplifier, kuna mrembo wangu pia anakaa Canada. Anaitwa Yvonne. Anatusikizaga sana, anasema leo mapema nimekuambia kabisa nimewahi City.
Safi.
Special thanks Yvonne kutoka Canada.
Mad love.
Yeah. Jiandae kwa ajili ya page number 2.